Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Geita umetekeleza agizo la mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan alilolitoa katika kilele cha maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa CCM Dodoma la kuwataka vijana wote kujengewa uwezo wa uongozi. Akifungua mafunzo hayo katika ukumbi wa mikutano ofisi ya CCM mkoa wa Geita yaliyoandaliwa na mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Mneki Gervas Evaristi amewataka vijana wa umoja huo kuacha kujipa nafasi ya upambe kwa wagombea na badala yake wachangamkie nafasi hizo wao wenyewe. Mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo amesema wakufunzi wa mafunzo hayo wametoka katika kada mbalimbali ikiwemo idara ya organization makao makuu, na kwamba mwaka huu umoja huo umepanga kuweka historia ya vijana wengi kuwania nafasi za uongozi katika vyombo vya kutoa maamuzi ikiwemo udiwani na ubunge. Mwenyekiti wa UVCCM wilaya Geita Naomi Fujo na mwenyekiti wa UVCCM wilaya Nyang'hwale Kaswahili Enoch wamesema mafunzo hayo yatakuwa na chachu kwao. Hii ni Kapu TV.
Asilimia 61 ya Watanzania wote ni vijana, lakini uwakilishi wetu ndani ya vyombo vya maamuzi hawafiki hata 20%. Nikushukuru kwa kuleta semina hii, umeileta wakati mwafaka, na naamini mkoa wa Geita tunao ili kwenda kuomba nafasi wakati utakapokuwa umefika. Lakini tusiishie tu kwenye nafasi. Mbona umesita? Nafasi ya ubunge haina mwenyewe. Ni mtu yoyote mwenye sifa, haiangalii umri, ili mradi uwe una miaka kuanzia miaka 18 na kuendelea, na uwe na sifa kamili. Na ninavyoangalia hapa, ninyi mnazo sifa na umri unastahili. Tatizo letu tumejipa nafasi ya kuwa wapambe wa wagombea badala ya kujipa nafasi ya sisi kuwa wagombea. Sina imani kwamba kwenye group lote mlioko humu hakuna watu wenye sifa za kwenda kuwa viongozi kwenye nafasi hizo tulizozitaja. Kwa hiyo niwaombe, kama kuna kijana yoyote anataka kugombea nafasi yoyote kati ya hizi mbili nilizozitaja, ninyi muwe mstari wa mbele kwenda kumpigania na kuhakikisha mnapata mwakilishi anayetokana na jumuiya yenu. Kama kuna mgombea anakwenda kugombea kwenye jumuiya nyingine lakini ni kijana, na yeye msimwache nyuma.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita kitembee kifua mbele, kina vijana makini wakati wowote. Hakuna wakati ambao imekuwa na vijana makini kama wakati huu. Na tunataka kuweka historia. Hakuna umoja wa vijana ambao umeshawahi kupita umepata viongozi kwenye vyombo vya uwakilishi. Kama tukikosa miongoni mwetu sisi wajumbe wa baraza, tutatoa vijana nje ya wajumbe wa baraza waende kwenye vyombo vya maamuzi. Tunahitaji mabaraza ya madiwani tuyaongoze sisi. Hizi nafasi za kwetu, kanuni na katiba inasema umoja wa vijana ni tanuru la kuoka viongozi. Tunaokwa twende wapi? Eti jamani, tunaokwa twende wapi? Twende tukaongoze kwenye vyombo vya maamuzi. Na mneki tuko tayari, tumeshaokwa, tumepikika, tumeiva, tuko tayari kwenda kuongoza. Na hii ni moja ya mafunzo ambayo tumekuja kuyafanya. Umeshuhudia. Mimi mkoa wangu wa Geita tunaenda kuweka historia 2026. Tutakuja hapa kwenye baraza, tutakuja kuulizana na kufanya tathmini. Tutakuwa na madiwani wa kutosha, tutakuwa na wabunge wa kutosha, tutakuwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sasa kitu ambacho watu hawajui niseme hapa, umoja wa vijana huu tumeheshimishwa sana na Dr. Samia Suluhu Hassan. Toka historia ya nchi hii haijawahi kutokea kiongozi yeyote wa umoja wa vijana kushika nafasi kubwa ya kitaifa. Leo hii tuna mtu wa kujivunia, anaitwa Dr. Emmanuel John Nchimbi, anaenda kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na anaenda kuwa kwa sababu hakuna chama cha kutushinda. Yaani anasubiria tu muda wa taratibu uchaguzi ufanyike. Anaenda kuwa makamu wa rais. Lakini baraza lake ukienda mle bungeni limejaa watu. Leo ukiongea, waziri wa kilimo alikuwa mmoja wa vijana, mjumbe wa baraza kuu. Waziri wa madini alikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Dodoma. Waziri wa ardhi Ndejembi Alikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana kutokea mkoa wa Dodoma. Waziri Ulega, waziri wa ujenzi, alikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Pwani. Nikiendelea hapa naweza nikakesha. Niendelee, mnaniruhusu? Zainabu Katimba, naibu waziri. Kwa hiyo sisi wenyewe umoja wa vijana tujione tuko sehemu sahihi, na ndio maana tunaposema uchaguzi huu ni wa kwetu, hatukosei.
Wilaya yetu ya Geita tunao uhakika kwamba viongozi wengi kwa maana ya madiwani pamoja na wabunge kwenye wilaya yetu ya Geita ambayo tayari inayo majimbo matatu, tunaenda kupata wawakilishi wengi kutokana na kundi la vijana. Imani yangu kubwa, vijana wetu waliopo kwenye wilaya hii ya Geita hawatakuwa wabeba mikoba tena, kwa sababu tayari vijana wanajitambua, wanajua majukumu yao, wanajua kabisa kwamba wao si watu wa kupewa pesa na kusindikiza wengine. Vijana tumeamua mwaka huu, kama ambavyo heshima kubwa aliyotupatia Mheshimiwa Rais, kama mnavyoona viongozi wengi ambao wanaendelea kuwachagua ni vijana. Wakurugenzi wengi sasa hivi ni vijana, wakuu wa wilaya wengi ni vijana, hata wakuu wa mikoa bado wengi ni vijana. Kwa imani hiyo ambayo ameitoa kwa vijana, hasa sisi wilaya yetu ya Geita, tunachokisema kwamba imani hiyo hiyo tutaitumia kwenda kuzitafuta kula, na nina imani kubwa tutaenda kuwapata viongozi wanaotokana na vijana ambao wataenda kuzisemea changamoto za vijana, ikiwa wao ndio watu wengi walioko kwenye maisha ya utafutaji.
Leo ilikuwa ni siku rasmi kwa ajili ya ufunguzi wa mafunzo haya ya viongozi, na mgeni rasmi ni alikuwa ndugu Evarist Pasco, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ni mambo mengi ameweza kuzungumza, hasa kutuasa vijana kuwa na mshikamano, lakini pia sisi kama vijana ametuasa tuwe na upendo, lakini pia Mneki ameweza kutuasa vijana muda utakapofika wa kugombea kwamba vijana tujitokeze kwa wingi kuweza kuwania nafasi mbalimbali, nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge, ili kuweza kuleta chachu ya maendeleo kwenye taifa letu.